Vuguvugu la machafuko likiendelea nchini Marekani, nako Ufaransa tunaweza kusema kimenuka. Waandamanaji zaidi ya 20,000 wamekusanyika katika mji mkuu wa nchi hiyo Paris, kudai haki itendeke katika kifo cha Mfaransa mweusi Adama Traore aliyefia mikononi mwa polisi mwaka 2016. Uchunguzi wa mazingira ya kifo cha Traore mwenye umri wa miaka 24 umekuwa ukiendelea kwa miaka 4 huku kukiwa na ripoti za kiafya zinazopingana kuhusu kile kilichosababisha kifo chake. Kisa cha Traore kimekuwa ushahidi mkubwa kuonesha ukatili unaofanywa na polisi nchini Ufaransa. Ripoti iliyotolewa hivi karibuni imedai chanzo cha kifo chake ni matatizo ya moyo, lakini familia yake inadai kwa mujibu wa uchunguzi binafsi waliofanya, alifariki kutokana na kushindwa kupumua kutokana na namna alivyoadhibiwa na polisi. Polisi jijini Paris wametumia mabomu ya machozi kutawanya waandamanaji hao waliokuwa wanapinga ubaguzi wa rangi na ukatili unaofanywa na maafisa wa polisi. Maelfu ya wananchi walikusanyika kwenye maandamano hayo na kukiuka agizo la kuepuka mikusanyiko lililowekwa na polisi ili kudhibiti maambukizi ya corona. Mbali na kutaka haki kwenye kifo cha Adama Traore, pia walikusanyika kama ishara ya umoja kuunga maandamano ya kifo cha Marekani George Floyd aliyefariki baada ya polisi kumwekea goti shingoni. Hata hivyo, kamanda wa polisi jiji la Paris Didier Lallement ametetea kikosi chake dhidi ya tuhuma za ubaguzi na ukatili. Hii ni Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma.